Mheshimiwa Spika, kwanza nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Dr. Mary Nagu kwa namna anavyofuatilia changamoto za wakulima wake katika wilaya ya Hanang'. Napenda kujibu maswali yake mawili kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Dr. Mary Nagu amesema kwamba pamoja na jitihada za serikali kuondoa kodi na tozo, bado bei ya mbegu haijashuka na mkakati wa serikali katika hili ni kwamba tumetambua kwamba mkulima na mzalisha mbegu wamekuwa wote wakitegemea msimu wa mvua. Badala ya mzalisha mbegu kuzalisha mbegu za kutosha wakati wa kiangazi ili aweze kumpatia mkulima mvua zinavyoanza, mkulima huyu aweze kupanda. Sasa mkakati wa serikali ni kwamba kwanza nimpongeze Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, amesaidia serikali kuingia makubaliano na IFAD. Tumeingia makubaliano, tumepata bilioni 127.3 na fedha hizi asilimia kubwa itaenda kwenye taasisi za uzalishaji wa mbegu, na nimwahakikishie Mheshimiwa Dr. Mary Nagu.